Mzuri, karibu ujumuike nami katika kipindi cha Skuli Time, kipindi ambacho kinaelimisha, kinaburudisha pamoja na kufurahisha. Na leo hii nipo katika skuli ya Flora Nursery pamoja na msingi iliyopo Jang'ombe. Ungana nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi cha Skuli Time. Jina langu ni Aunty Dina, nyuma kamera ni Al bin Haj. Na twende tukawaangalie watoto hawa wa skuli ya Flora ambapo leo wametuandalia vipaji mbalimbali. Pia tutaviona vipaji hivyo ambavyo wametuandalia watoto hawa wa skuli ya Flora. Watoto wazuri, hamjambo?
Hamjambo.
Za masomo?
Nzuri.
Sasa awali ya yote, watoto wazuri, nataka mniimbie nyimbo ya skuli ambayo mimi sijui. Haya, tuimbeni. Au hamsimami kwani?
Nasimama.
Haya. Haya, nataka tuimbeni nyimbo ya skuli.
Thank you, Lord.
Mshamaliza?
Yes.
Ndio hivyo tu?
Yes.
Haya, kaeni vizuri, jipongezeni. Haya, kaeni kitako. Sasa watoto wazuri, napenda nianze na vitendawili. Huko bale wa huko na wa huku. Huko mnatoa kitendawili, huku wanajibu. Alafu tunakuja huku na hapa, sawa?
Yes.
Haya, ainuke mmoja. Haya, simama. Unaitwa nani?
Junior.
Nani?
Junior.
Junior nani?
Junior Boniface Sylvester.
Unasoma skuli gani Junior?
Flora.
Unakaa wapi?
Magomeni.
Sasa Junior, wewe unajibu mimi na machini, mama ndako kuangalia vo. Haya, msikilizeni kitendawili huyu eh? Ehe.
Kitendawili. Nyumba yangu ndogo ina watu wengi.
Nakuja huko. Haya, simama mmoja. Haya, unaitwa nani? Eh?
Amir.
Amiri nani?
Haidar Mzee.
Haya, tupe jibu. Umesema vipi vile? Kasema nyumba yake ndogo ina watu wengi.
Kiberiti.
Kasema kiberiti, kapata?
Yes.
Mpashieni. Haya, nyie si mmejibu eh? Sasa nyie sasa hivi mnatoa kitendawili, hapa mnajibu. Haya, simama mmoja. Nataka hapa hamna. Haya, simama. Kata kweli. Ehe, unaitwa nani?
Naitwa Akram.
Akram nani?
Adam.
Adam nani? Unasoma skuli gani Akram?
Flora.
Flora. Unaishi wapi?
Jang'ombe.
Jang'ombe. Skuli leo kakuleta nani?
Nikuja mwenyewe.
Umekuja mwenyewe. Huogopi kuja mwenyewe eh? Haya, toa kitendawili.
Kitendawili. Tega nikutega.
Ehe. Akishindwa mwingine anamsaidia eh? Ehe, tunakusikiliza Akram. Haya, mwingine atoe kitendawili amsaidie Akram. Huku nyuma vipi? Kitendawili vo. Haya, simama.
Kitendawili. Kiona njoro utazani njigi.
Mmemsikia? Kasemaje?
Ukiona njigi utadhani njigi.
Haya, nimesema upande wa hapa. Jibu. Jibu jamani. Tuwasaidieni huko bali huko. Ehe, simama. Unaitwa nani mtoto mzuri?
Naitwa Recho Ignas Philip.
Unaishi wapi Recho?
Naishi Kariakoo.
Haya, tupe jibu.
Jibu lake ni tui na nazi. Tui na maziwa.
Kasema tui na maziwa, kapata? Hajapata. Mwingine? Mwingine amsaidie. Haya, simama. Nitajie jina lako.
Naitwa Morris.
Unaishi wapi?
Naishi Jang'ombe.
Unasoma skuli gani?
Nasoma skuli ya Flora.
Haya, tupe jibu mama.
Jibu lake tui la nazi na nazi.
Haya, tui la nazi na nazi. Kapata? Kakosa. Mwingine? Haya. Unaitwa nani?
Naitwa Ismail
Ismail. Ismaili nani?
Omar.
Unaishi wapi?
Bomani.
Wapi?
Bomani.
Bomani. Haya, ehe, tupe jibu.
Jibu lake ni tui la nazi na tui la maziwa.
Umemsikia? Kakosa kapata? Sema kwa nguvu hajakusikia.
Tui la nazi na tui la maziwa.
Umemsikia? Ehe, kapata kakosa? Kakosa. Mwingine? Mwingine wa mwisho, alafu mwenyewe anatupa jibu. Ehe, simama. Jina lako nani?
Mohamed Mwinyi
Muhammad Mwinyi Muhammad. Unakaa wapi?
Jang'ombe.
Jang'ombe. Unasoma skuli gani?
Flora.
Flora. Haya, tupe jibu.
Tui la nazi na maziwa.
Tui la nazi na maziwa. Kapata kakosa? Kapata. Jamani, mpongezeni. Haya. Sasa nataka huu muda huu tu ubali wakati sasa hivi. Nataka hadithi. Hadithi. Haya, simama. Msikilizeni kwa makini huyu. Alafu hadithi yake tutasema inatufundisha nini? Mmesikia? Haya, unaitwa nani?
Abubakar.
Abubakar nani?
Ahmed.
Ahmed. Unaishi wapi Abu?
Jang'ombe.
Unasoma skuli gani?
Flora.
Anasoma skuli ya Flora. Unasoma darasa la ngapi?
La kwanza.
La kwanza. Sasa mimi tupo kwa makini hapa, tunakusikiliza we, hadithi yako itatufundisha nini, inatuelimisha nini, umesikia eh? Lakini utoe sauti kila mtu asikie. Umesikia mtoto mzuri? Haya, anza.
Hadithi hadithi. Alikuwepo sungura na panya.
Ehe, tunakusikiliza. Sungura na panya. Ushashindwa tena eh? Au huikumbuki tena? Eti huikumbuki tena? Haya, mwingine. Sasa hivi nataka mwanamke. Haya, unaitwa nani?
Morini.
Maureen. Jamani, tunataka tumsikie Maureen hadithi yake huyu ngo. Tumsikilizeni kwa makini eh? Haya.
Hadithi hadithi. Alikuwepo sungura na fisi. Sasa sungura siku moja alienda kwa fisi akaacha watoto wake. Fisi alikwenda kutafuta chakula. Siku moja akaenda, watoto wangu wako wapi? Sungura akawafukia, baba tuko huku. Kawaona na watoto wake wa sungura. Sungura siku moja akaenda kuwaeka kwa kina fisi. Fisi na sungura walikuwa wanacheza. Sasa siku moja fisi akamchimbulia shimo kubwa, mwenzake akamdumbukiza, akamfukia, mwingine akaja akamkatakata akamfanya mbuga. Hadithi yangu imeishia hapo.
Mmeisikia hadithi hiyo? Sasa nataka mniambie hadithi inatufundisha nini? Anayejua anyoshe mkono juu aniambie hadithi inatufundisha nini? Ehe. Hadithi inatufundisha nini?
Tusiwe wabaya.
Kasema tusiwe wabaya. Mwingine?
Hadithi inatufundisha nini?
Tusiwe wizi.
Tusiwe wizi. Mwingine, hadithi inatufundisha nini?
Tusiwe waroho.
Tusiwe waroho. Kwani humu ndani kuna mtu mroho eh? Mwingine, hadithi inatufundisha nini?
Jana.
Ah? Wewe, hadithi inatufundisha nini?
Tuwatamani wenzetu.
Tuwatamani wenzetu. Haya, tumsikilizeni alotupa hadithi eh? Haya, hadithi yetu shoga yangu inatufundisha nini?
Inatufundisha tusiwe na chuki zetu na marafiki zetu.
Mmemsikia? Tusiwe na chuki na rafiki zetu. Au nyie, kwani humu kuna mtu mwenye chuki na rafiki yake? Tusiwe na chuki hizo, mmesikia eh? Mpongezeni shoga yetu mzuri huyu. Haya, sasa hivi zamu ya mwanamume. Simama. Jina lako nani?
Ajmal.
Unaitwa nani?
Ajmal Abdalla Said.
Sasa mimi nataka useme kwa sauti, kila mtu humu ndani asikie hivyo. Haya, tusimulie hadithi.
Hadithi hadithi.
Tusimulie basi hadithi yoyote. Mwingine. Asimama. Haya, unaitwa nani?
Naitwa Ismail Omar Yusuf.
Haya, hadithi tusimulie hapo.
Hadithi hadithi.
Jambolea.
Alikuwepo fisi na sungura. Sasa siku moja fisi akaacha watoto wake, alikuwa kaenda dukani. Sungura akaja akachukua watoto wa fisi akaenda kuwala. Anakuja fisi, fisi anamwambia watoto wangu wako wapi? Anamwambia wameenda mtoni. Watoto wangu wako wapi? Wameenda mtoni. Fisi akaenda kutafuta jiwe la moto, akamwambia sungura, na nyama nzuri sana, njoo tule. Akamwambia lala chali, halafu fumba macho. Fisi akachukua jiwe la moto akamtumbukiza nalo mdomoni, halafu fisi sungura akaanza kupaparika, anahangaika, anatafuta msaada. Hadithi yangu ikaisha hapo.
Mmemsikia hadithi yake huyo? Haya, hadithi inatufundisha nini? Eti nasikia watu wananong'ona tu. Hadithi inatufundisha nini?
Tusiwe na chuki
Mwingine, sema mmesikia hadithi nyie? Wewe rafiki yake hadithi inatufundisha nini?
Hadithi inatufundisha
Hadithi wewe tusiwe wa roho.
tusiwe waroho.
Mwingine, hadithi inatufundisha
Fundisha tusiwe wizi.
tusiwe wizi. Mwingine,
Tusiwe na tabia mbaya.
tusiwe na tabia mbaya. Wewe,
Tusiwe na uroho.
tusiwe na roho. Haya, mtoa hadithi. Hadithi inatufundisha nini?
Tusiwale wenzetu.
Tusi nini?
Tusiwale wenzetu.
Tusiwale wenzetu. Vyakula vimejaa tele, kila mtu akale chakula kwao eh? Au sivyo? Sasa wewe mtu unamla mwenzako hivyo kweli? Mwingine atatusimulia hadithi. Mwingine hamna eh? Mbona sasa siwaoni? Chemsha bongo mnazijua? Haya, tumsikilizeni mwenzetu huyu. Haya, simama.
Chemsha bongo na mchezaji wangu hana jina.
Ana mchezaji wake hana jina. Nataka jibu.
Messi.
Kasema Messi. Kapata kakosa?
Pata.
Kapata, mpongezeni. Mwingine, wanawake mnaniangusha. Chemsha bongo. Wanawake jamani, tumelala wakati zote tunaongoza nchi. Wewe huna chemsha bongo?
Chemsha bongo. Wanaume hao jamani wanatupiku. Haya, ehe.
Chemsha bongo. Na mchezaji wangu ana jina.
Hiyo si tayari. Nyingine. Haya, huyo kashindwa. Haya, ehe.
Chemsha bongo. Na watoto wangu watatu, alafu na mimi nachungwa moja. Sasa nitampa yupi?
Mmemsikia? Rudia, anasema rudia.
Na watoto wangu watatu.
Ana watoto wake hao?
Mmoja anaitwa Basi,
Mmoja anaitwa nani?
mmoja rejea tena, nasema tena. Sasa nitampa yupi?
Mmoja rejea tena, mmoja sema tena.
Sema tena.
Ehe.
Sasa nitampa yupi?
Sasa atampa yupi? Haya, simama hapo, rafiki yake mjibu, ehe.
Basi.
Kasema basi, kapata kakosa?
Kapata.
Kapata, mpongezeni. Haya, sasa watoto wazuri nataka niwaulize. Mmoja nataka nielezee vile akiamka asubuhi, anavyojiandaa mpaka anafika hapa skuli. Simama. Inuka utuelezee.
Nikiamka asubuhi, my routine. I wake up early in the morning. I brush my teeth. I wash my face. After that, I comb my hair. After that, I'll go to school. Teacher come to teach me. I go recess. Teacher, I go class. Teacher teach me again. After that, I go home, eating and sleep.
Mmemsikia? Mmempata? Na nyie ndio mnavyofanya hivyo? Haya, kaa kitako, mpongezeni. Sasa nataka mnitajie vyanzo vya maji. Mimi sivijui vyanzo vya maji. Vyanzo vya maji. Haya.
English. Liquid.
Vipi?
Liquid.
Kasema liquid, kapata? Waambie Kiswahili.
Chemchem.
Kasema chemchem. Kapata? Vyanzo vya maji. Mwingine? Vyanzo vya maji vo.
Kiswahili.
Anasema kwa Kiswahili.
Kisima.
Kasema kisima, kapata?
Yes.
Wapongezeni. Mwingine? Ehe. Ehe.
Mferejini.
Kasema mferejini, kapata?
Yes.
Mwingine? Au vimeisha? Eti
Bomba la maji.
bomba la maji. Mwingine? Bado mbona? Ehe.
Mtoni.
Eh?
Mtoni.
Mto, kapata? Mwingine? Bomba. Bomba tayari. Mwingine? Yuko wapi? Nimemsikia mtu kajibu hapa.
Amesema pwani.
Haya, jipongezeni. Mbona kama mmelalalala hivi? Haya, watoto wazuri, Sasa tunaenda kwenye kunitajia rangi. Kunitajia nini? Rangi. Hii najua mtu yote nikimchagua atanitajia rangi. Tunaanza hapa. Ehe, nitajie rangi.
Blue.
Kasema blue. Haya, kwa nini unapenda rangi ya blue? Eti. Kwa nini unapenda rangi ya blue? Umeitaja tu lakini hujui unaipendea nini eh? Eti. Mpongezeni. Ehe. Jina lako mimi sikujui hivyo.
Naitwa Sharkia.
Nani?
Sharkia
Sharkia. Sharkia nani?
Mohamed Saleh.
Unakaa wapi Sharkia?
Ya ng'ombe.
Anakaa Jang'ombe. Anasoma skuli gani?
Rola.
Flora. Haya, nitajie rangi na uniambie kwa nini unaipenda rangi hiyo ulionitajia.
Pinki.
Anasema rangi ya pinki. Mimi najua wanawake wengi wanapenda rangi ya pinki. Haya, niambie kwa nini unaipenda rangi ya pinki?
Nzuri.
Nzuri eh? Inakuvutia eh? Haya, mwingine. Hujaniambia jina lako lakini vo.
Naitwa Maxen.
Unaitwa nani?
Naitwa Maxen. Naitwa Maxen.
Nitajie rangi.
Baha.
Kasema rangi ya bahari. Nyie mnajua rangi ya bahari? Ndo rangi gani hiyo rangi ya bahari? Kwani bahari ina rangi gani? Mpongezeni. Kuna rafiki yangu mmoja huwa namtafuta haja, yaani sijamuona hata kusimama. Haya, simama. Simama. Haya, niambie jina lako.
Jina naitwa Kelvin
Kelvin nani?
Godfrey
Godfrey. Unasoma skuli gani?
Rola.
Flora. Haya, nitajie rangi.
Yellow.
Yellow. Yellow kwa Kiswahili ni rangi gani?
Ya njano.
Kasema ya njano kweli? Kweli ya njano?
Yes.
Yellow ya njano kweli?
Yes.
Haya, anasema yes. Kwa nini unaipenda rangi ya njano? Eti. Kwani hiyo saa yako ina mkanda rangi gani?
Orange.
Orange. Saa ngapi kwani hapo?
Sijui.
Hujui, kwa una mapambo tu yeye. Eti. Mwingine? Haya, simama.
Ready.
Ah, mimi jina lako sikujui hivyo.
My name is Ivan.
Unasoma skuli gani?
Flora.
Haya, rangi gani?
Yellow.
Yellow. Haya, sasa nataka unitajie mchezo ambao unaupenda sana. Kani kitako. Yaani ule mchezo ambao unaupenda sasa ule. Haya, nitajie.
Wa kujificha.
Wa kujificha. Wa kujificha kwani ndo mchezo gani? Pole. Haya, mwingine unapenda mchezo gani?
Mpira.
Anapenda mpira. Mimi nimejua tu wanaume kwa kucheza mpira eh? Wewe unasema unajua kucheza mpira eh? Una namba gani ngapi kwenye uchezaji wako wa mpira? 11. Eh? 10. Anasema ana namba 10 mgongoni katika uchezaji wake wa mpira. Vo. Haya, mwingine?
Mimi napenda mchezo wa nage.
Anapenda mchezo wa nage. Mwingine?
Mchezo wa vombo.
Eh?
Mchezo wa vombo.
Mchezo wa nini?
Vombo.
Vyombo. Ah, mchezo wa vyombo, yani ya kupika pika hiyo eh? Mwingine?
Mdako.
Anapenda kucheza mdako. Mwingine?
Mpira.
Mpira. Mwingine? Hapa sijawasikia kabisa. Unaitwa nani shoga yangu?
Neema.
Rema nani?
Neema.
Neema. Neema nani?
Benja.
Nani?
Benja.
Benja. Unasoma skuli gani Neema?
Flora.
Flora. Ehe, niambie unapenda mchezo gani?
Napenda mchezo wa kobole.
Kobole. Anapenda mchezo wa kobole. Na shoga yangu hapo, jina lako?
Haisa.
Haitham. Haitham, unakaa wapi Haitham?
Ya ng'ombe.
Jang'ombe. Haya, niambie na unapenda mchezo gani?
Nage.
Nage. Tena wanawake kwa nage, wanaume kwa mpira. Mwingine?
Napenda mchezo
Mchezo gani?
wa nage.
Wanage. Anapenda mchezo wa nage. Haya, watoto wazuri, kumbe hiyo ndio michezo ambayo mnakuwa mnacheza eh? Yes. Sasa mimi nikajua mtu atanitajia napenda kula. Lakini naona sijatajiwa. Au hampendi kula nyie? Huo sio mchezo huo. Huo mchezo eh? Eti. Kwani katika haya tulieni. Kwani sisi tupo katika nchi gani? Eti.
Zanzibar.
Tupo
Zanzibar.
Huyu kasema Zanzibar. Mwingine?
Tanzania.
Tanzania. Mwingine?
Zanzibar.
Kwani niwaulize, Zanzibar ni kisiwa au nini?
Kisiwa.
Kisiwa, lakini kipo ndani ya nini? Ya Tanzania, au sivyo?
Ndivyo.
Ndivyo eh? Haya, Zanzibar imegawanyika visiwa vingapi? Eti.
100.
Kasema 100. Mwingine? Mwingine?
10.
10. Mwingine?
12.
12. Mwingine?
14.
14. Mwingine?
1.
Moja. Hiyo moja nitajie moja ipi hiyo?
Ngoja.
Mwingine?
5.
5. Hicho.
Unguja. Zanzibar.
Hiyo Zanzibar hiyo ina visiwa vingapi?
Kimoja.
Kimoja. Nitajie kipi? Nitajie kipi na kipi? Hamjui? Hamjui? Niwachie homework hiyo. Niwachie homework.
Visiwa viwili.
Haya, kasema visiwa vingapi? Haya, nitajie cha kwanza.
Mwanza.
Mwanza. Mwingine?
Iringa.
Iringa, nakwambia Iringa tumetoka saa kisiwani. Mwingine? Mimi nakwambia niwachie homework.
Kilimanjaro.
Haya, haya tuachane na kisiwa. Homework kesho nakuja kuchukua homework yangu. Tukubaliane? Haya, sasa nakuja kwenye mikoa, kila mtu anitajie mkoa mmoja. Ehe. Shogangu, mbona umelala? Nitajie mkoa mmoja. Ne? Nitajie.
Moshi.
Kasema Moshi, kapata kakosa? Eh? Kakosa. Mwingine?
Dodoma.
Kasema Dodoma. Mwingine?
Kisiwa cha Zanzibar.
Pemba. Nikiuliza visiwa hamtaji. Mikoa sasa hivi.
Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Mwingine? Mwingine kumbe mnaangalia. Mimi nataka mkae kwenye madeski alafu muangalie mbele. Mtu asiangalie nyuma, angalie mbele.
Arusha.
Arusha. Mwingine?
Ugala.
Ugala.
Ile pale Ugala.
Nataka muangalie mbele, sitaki mtu angalie nyuma.
Pemba.
Weye.
Pemba.
Weye. Mafia. Mafia weye.
Serengeti.
Serengeti. Au Serengeti?
Haya.
Jipongezeni. Kuna aina za mavazi mbalimbali, lakini mimi siyajui. Kila mtu anatajia vazi moja. Mavazi, kwani mavazi hamuyajui?
Suti.
Suti. Je, suti mnazijua nyie? Mnazijua sasa?
Nguo za kibosi zile nyeusi.
Ndo suti hizo. Mwingine?
T-shirt.
T-shirt kama hivi, t-shirt kama hivi kwa ninakuwa. Kama hivi.
Kama hii.
Mwingine? Shati. Mwingine? Sasa hivi mshachangamka eh? Hamtulii tatizo. Hamtulii. Mimi sasa lazima nichague nani?
Koti.
Koti wewe, Kanzu wewe,
Kanzu. Fulana.
Fulana wewe, Gauni wewe, Suruali wewe, Veli wewe, Sketi wewe, Shati wewe,
Gauni. Suruali. Veli. Sketi. Shati.
Kitambaa.
Kitambaa.
Singlet.
Singlet wewe,
T-shirt. Kofia.
Kofia. Na kwa kumalizia
Ni suruali.
Suruali. Jipongezeni. Haya, na sasa tumemaliza, lakini kabla ya kumaliza nataka tuimbe nyimbo tena ya skuli. Haya, simameni, simameni basi. Haya, geukeni mbele. Haya, tunaanza kuimba eh?
My father
Mbona
is introduction for me. Introduction for me. My name is Salum. My father is Star. My father name. Introduction for me. My name is Asmal. My father's name is Dula. My mother's name is Hadija. Introduction for me. Introduction for me. My name is Amir. My father's name is Aidar. My mother's name is Sumaya. Introduction for me.
Haya, tayari, asanteni. Na hao ni watoto wa darasa la pili na la kwanza, wametuonyesha vipaji vyao leo, tumeweza kuwaona. Na mtazamaji wa Asam Online TV, leo nilikuwa katika skuli hii ya Flora ambayo inapatikana katika primary pamoja na nursery. Na hapa nipo na mwalimu wa darasa ataweza kutuelezea na madam, naomba ujitambulishe ili watazamaji waweze kukufahamu.
Kwa majina naitwa Mwalimu Eva Lucas Wami, ni mwalimu wa darasa la kwanza wa skuli ya Flora.
Madam, naomba unielezee kidogo ugumu ambao mnapitia wakati mkiwa mnafundisha.
Ugumu tunaopitia wakati tunafundisha, Kutokana na uelewa wa kila mwanafunzi. Kwa hiyo inatakiwa ufundishe, uangalie huyu kaelewa kiasi gani, lakini pia ugumu mwingine tunaopitia kwa wazazi. Unaweza ukatoa kazi ya darasani akaenda nayo nyumbani, lakini mzazi asipomfuatilia tena atarudi vile vile hajafanya. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kwa mwalimu anayefundisha, huwezi kujua huyu mwanafunzi kaelewa au hajaelewa.
Na unaweza kuniambia mbinu gani ambazo mnakuwa mnazitumia wakati mko mnafundisha?
Mbinu tunazozitumia wakati wa kufundisha ni kuwapa maswali, kuwapa mitihani, lakini pia hata nyumbani tunawatafuta wazazi kwenye simu, unamwambia matatizo ya mtoto wake, na nyumbani inabidi amfuatilie, na kama inawezekana unamuita, unamwambia changamoto za mtoto wake ili tusaidiane, kwa sababu mwalimu kama mwalimu huwezi peke yako, lazima upate support kwa wazazi.
Na unawaambia nini wazazi ambao wanakuwa wagumu kiasi hicho kama hivyo, yani hawafuatilii maendeleo ya skuli?
Niwaambie tu kwamba kila mtoto anatakiwa apate elimu kama haki yake. Kwa hiyo inabidi afuatiliwe. Wakumbuke pia hii ni shule binafsi, kwa hiyo kuna ada wanazotoa, inabidi wafuatilie, waangalie mtoto kaenda shule, karudi, akague kazi yake aliyoifanya. Alafu pia inabidi mwanafunzi anakuja shuleni ili baadaye tupate matunda, lakini ukimleta mwanafunzi usimfuatilie, afu baadaye matunda yasionekane, kwa hiyo inakuwa haina faida yoyote elimu kwake.
Na unawashauri nini wazazi ambao hawajaleta wanafunzi skuli bado, na kala skuli bado ipo ya Flora, ina nafasi na ina mafunzo mazuri ambayo yanatolewa?
Na washauri tu wawalete wanafunzi wasome. Tunapokea wanafunzi kuanzia mwaka mmoja na nusu tunapokea, lakini pia ada zetu ni nafuu sana. Kila mwalimu, kila mzazi anaweza kuafford.
Na tumeweza kumsikia Madam Eva wa mwalimu wa darasa ameelezea suala la wazazi ambao watoto wanapewa homework, wanapewa kazi za skuli, lakini wao hawazingatii hilo. Watoto bana ni wapewe elimu ili baadaye ije kuwaongoza. Langu jina ni Auntie Dina, nyuma kamera ni Ali bin Haji.